Kwingineko, Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki EALA linaendeleza ziara ya siku 2 katika mji wa Namanga kwenye mpaka wa Kenya na Tanzania, ambapo inanuia kupiga msasa uhusiano wa kibiashara na itifaki za kufanya biashara kwenye mpaka huo. Ziara hiyo ambayo pia inaendelezwa na wabunge wengine kwenye mipaka mbalimbali ya Afrika Mashariki inanuia kuandaa vikao vya umma na wahusika mbalimbali kwenye mipaka hiyo kwa lengo la kukusanya maoni ya kusaidia kuimarisha biashara na uhusiano baina ya mataifa ya Afrika Mashariki. Pia wabunge hao wanalenga kuchunguza utendakazi wa forodha ya pamoja ili kuhakikisha kuwa taratibu zote zinafuatwa na kurahisisha biashara kwenye mpaka huo wa Kenya na Tanzania.
Tutakuwa tunawasikiza washikadau, iwe ni maafisa wa serikali, serikali hizo ama nchi hizi zote mbili, lakini la muhimu ni kuwa na mikutano pia na wale ambao wanafanya biashara, kwa sababu wafanyabiashara wenyewe ndio sasa wanatuambia zile changamoto ambazo wanapitia kila siku.
Jambo la muhimu ni kuwa tunataka tufuatilie hasa wakina mama, wajasiriamali, vijana na makundi wengine wanayokuwa labda walemavu, ili tujue mchango wao kwa biashara na mtangamano.
Utekelezaji wa itifaki wa mkataba wa Afrika Mashariki na itifaki zake pamoja na miradi ya Afrika Mashariki ikiwemo mradi huu wa kituo cha pamoja cha mpakani cha Namanga ambacho tumeambiwa kimaandishi utendaji wake na utekelezaji wake wa kazi ni masaa 24 kwa siku. Sasa tunataka tuangalie kama hichi kituo kweli kinafanya kazi masaa 24 au ni kama yale maneno ambayo tuliwahi kusikia kwamba kuna baadhi ya wakati baadhi ya watendaji wanakuwa wamefunga, sasa inakuwa.